Mungu alinisababishia ajali.
God caused me an accident.
Nilikuja Arusha mwaka wa 2007.
I came to Arusha in the year 2007.
Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa pili,
I do remember it was 5th of February.
na nilikuwa nikitoka kule Same nilikokuwa ninafanya shughuli na kanisa la Roman Catholic,
And I was just from Same area where I was working with a Catholic institution.
nikiwa kiongozi katika shule ya Kandoto Girls.
I was a leader at Kandoto Girls.
Na mshahara wangu ninakumbuka,
And I do remember my salary.
mshahara wangu ulikuwa mkubwa mara mbili ya ule niliokuwa ninafata Arusha.
My salary was twice as much as what I was expecting to get from Arusha.
Ila tu Arusha nilikuwa ninakuja kwenye chuo cha Mungu. Bwana asifiwe.
But at Arusha, I was coming to work with the church university.
Na kwa sababu hiyo nikaamua kuja.
And so therefore, I decided to come.
Nilipofika chuo kikuu cha Arusha,
When I arrived at the University of Arusha,
nilifika kama meneja utumishi.
I was there as the human resource manager.
Chuo kilikuwa ndio kwanza kimehama kutoka kuwa chuo cha kati
It was just promoted from, then the university was just promoted from a college to a university.
kuwa chuo kikuu. Na kwa hiyo kilikuwa kimeombwa kiwe na ofisi ya utumishi.
So it was a requirement that the university must have a human resource office.
Na kwa sababu mimi nimekuwa na nimesomea mambo hayo ya utumishi,
And because I have studied about those matters,
chuo kikaangalizwa kwamba yuko mtu mmoja kule Same
the university was informed that there is one person in Same
ana shahada ya uzamili ya mambo ya utawala wa rasilimali watu.
is having a bachelor degree on these things.
Na kwa hiyo nilipofika chuo kikuu cha Arusha nawaambia majukumu yangu ni nini?
So when I arrived, I asked what are my duties.
Wakaniambia tumekuita hapa ili uandae majukumu yako.
And so they said, we have called you here so that you can prepare your own description.
Chuo wakati huo kilikuwa na wanafunzi yapata 200 hivi.
Right then, the university was almost having 200 students.
Miaka miwili baadaye
2 years later,
neema ya Mungu ikawa kubwa.
God's grace abounded.
Chuo kilikuwa na wanafunzi yapata 3,000 hivi.
The university had something around 3,000 students.
Maisha ya university yakaanza kuwa mazuri.
The life at the university began to be better.
Ni katika kipindi hicho
It was at this time
nilitamani kutoka kwenye mambo ya utawala,
I wished to get out of these issues of management.
lakini bado nikawa natiwa shime kuendelea na shughuli hiyo.
But I was even encouraged to continue with that capacity.
Kazi za utawala ni kazi zinazochosha sana.
Management activities are works that tires a lot.
Unaingia ofisini asubuhi na unatakiwa utoke jioni.
You enter in office in the morning and you ought to get out in the evening.
Kwa hiyo nilikuwa nafikiria uwezekano wa kuwa mwalimu ili nipate muda wa kufanya shughuli zingine.
So I was thinking of a chance to be just a lecturer so that I can have time for other matters.
Wakati huo nikiendelea na shughuli za utawala,
At the same time, while continuing with the issues of management,
nikaitwa kwenye kanisa langu la nyumbani kule kijijini
I was called back to my village, my country church there, back in the village,
kufanya ile wanaita fundraising campaign.
to do fundraising campaign, shughuli ya kusanya pesa.
Kulikuwa na kundi dogo jipya linaanzishwa kijijini kwangu.
There was a small church that was being initiated there in our church.
Kwa hiyo mimi na familia yangu tukaendesha njia yote kutoka Arusha kwenda kule Musoma.
So with my family, we took off all the way to Musoma.
Wakati huo nilikuwa nimekwisha kujenga ile wanaita cottage pale Usa River.
I had already built a house there at Usa River,
na hapo ndipo tulipokuwa tunaishi,
and there was where we were living.
vyumba viwili na sebule.
Just two rooms and a sitting room.
Na hii nyumba hii ilikuwa self-contained
It was a self-contained room.
na iko katikati ya mazingira yanaitwa Oyster Bay.
And it is amidst the area called the Oyster Bay.
Maisha haya yalikuwa yamenipeleka Musoma sasa,
Life has directed me to Musoma now.
na ni wakati huu mke wangu anataka kwenda chuoni.
And it was at this time that my wife was heading to the university.
Na kwa kuwa mke wangu alikuwa anaondoka, nilikuwa natamani watoto wangu niwaache Bunda kwenye shule moja inaitwa Olympus.
And so since my wife was going to the university, I had to go and leave my children at Olympus School.
Nakumbuka siku hii ilikuwa ni siku iliyoanza kama siku zingine.
I do remember it was a day that started like any other normal day.
Mke wangu akaondoka na mdogo wangu wakisafiri kwa gari kuelekea Tabora.
So my wife left with my young brother going to Tabora.
Na mimi baadaye baadaye ningewasha gari kuendelea na safari kuwapeleka hawa mabwana mdogo Bunda na hatimaye kuondoka kwenda Arusha.
And myself later would ride these children to Bunda.
Swala zima la uchangiaji fedha kijijini lilifanyika vizuri sana.
The issue of fundraising went well in the village.
Kila mtu alishangilia kuona miujiza ya Bwana.
Everyone cheered seeing the miracles of God.
Ajabu ni kwamba muda ulipofika nilipoanza safari,
But what happened, unfortunately,
nikavuka kijiji cha kwanza, kijiji cha pili, kijiji cha tatu, nikakutana na mwendesha pikipiki.
I crossed the first village, the second village, the third. I just came across a motorist.
Wakati nikitaka kumwokoa kwenye daraja,
And while I was intending to rescue him from the bridge,
maka alikuwa anaingia kwenye daraja na mimi naingia kwenye daraja,
because he was entering in the bridge, and I myself was crossing the same,
nikaihamisha gari kwenda pembeni, ikagoma kurudi barabarani, ikaingia kwenye mti ikageuka.
I pulled over my car and instead of, it wasn't a success, it went off the road and then the car turned upside down.
Bahati nzuri mimi nilikuwa nimevaa mkanda,
Luckily, I had put on seat belt,
nilikuwa na binti yangu aliyeumia, alikatwa,
and I was with my daughter. She got injured,
na nilikuwa na baba yangu mdogo, tulikaa mbele, yeye na yeye alikuwa na hali nzuri.
and I was with my uncle seated in the front, and he was in good condition.
Junior naye alipona pona.
And Junior also was well.
Majeruhi wakakimbizwa hospitali.
Now the injured were sent to hospital.
Lakini wakati ajali inatokea, nilimuuliza Mungu swali moja.
But when this accident happened, I just asked God one question.
Nikasema, umefanya nini sasa?
I said, "What have you done?"
Bwana hakujibu kitu.
God did not answer a word.
Harakati za namna tulivyotoka pale
All the processes of how we went from there
zilifanyika kama wanavyofanya watu wengine wanaopata ajali.
was followed, all the procedures like any ordinary accident.
Tukapata vibali vya polisi na hatimaye gari ikatengenezwa tengenezwa hapo Bunda, nikatembea gari ikiwa imevunjika vunjika kuja Arusha.
And all the permits were done at Bunda, and finally I left for Arusha.
Kwa nini nilimuuliza Mungu umefanya nini sasa?
Why did I ask God, "What have you done?"
Moja,
Number one,
sikuwa na fedha nyingi za kunifanya nikabiliane na miradi kadhaa tuliyokuwa tunafanya kama familia.
I had no enough money to incur for the projects that we were.
Mke wangu anakwenda chuoni na ninamsomesha mwenyewe.
My wife is going to school and I am the one to take care of that one.
Vijana wangu wawili wanakwenda shuleni, ninawasomesha mwenyewe.
My two children are going to school and I am the one to take care of them.
Gari imevunjika vunjika, ninatakiwa ni maintain.
My car is broken and I ought to maintain it.
Bahati nzuri baba yangu alikuwa amestaafu na alikuwa na pension.
Luckily, my father was retired and he had pension.
Kwa hiyo alipoona ajali Akakopesha milioni 2.
So when he heard about it, he lent me 2 million.
Na ukikopeshwa lazima urejeshe.
And when you are lent someone's money, you must pay back the money.
Sasa kwa wingi wa miradi niliyokuwa nayo,
So because of all the projects that I had,
nikasema nitalipaje sasa?
I said, how am I going to pay now?
Maswali hayo mimi nilikuwa nikimuuliza Mungu.
I was asking God these questions.
Mungu hakujibu.
God did not answer.
Nikasafiri nikafika Arusha,
I traveled all the way to Arusha,
na nilikuwa nimemwahidi mzee wangu nitailipa ndani ya muda mfupi,
and I had promised my father that I'll pay the money in a little while,
lakini sikujua nitailipa namna gani.
but I did not know how I am going to pay it.
Wiki moja baadaye
1 week later,
akatokea mtu mmoja Masai anaitwa Makeseni,
then happened a Maasai person by the name of Makeseni,
mmiliki wa Makeseni Lodge pale Usa River.
the owner of Makeseni Lodge at Usa River area.
Nilikuwa jioni nimetulia nyumbani,
It was in the evening when I was home.
nikaona wageni wanaingia,
Then I saw some people coming.
na unajua nyumba ni ya kwangu peke yangu, watu wote hawapo.
And I know the house is all mine and no one is around but myself.
Huyu mtu akasema, bwana, tunatafuta kununua nyumba mitaa hii,
This person said, we are looking to buy for a house to buy around this area.
na hii nyumba hii ya kwako hii tumeipenda.
And we have loved this house of yours.
Nikasema,
So I stammered and asked them, are you going to afford it?
mtafika bei kweli? Asema, we sema tu.
And they just say, you just say the price.
Tulianza milioni 40 kitu hapo,
We began with some 40 millions.
na hii sikumwomba hata mke wangu ruhusa.
And with this one, I did not ask my wife's permission.
Baadaye tukaishia milioni 36
Finally, we ended with 36 million.
na biashara ikafanyika.
And the business was conducted.
Kesho yake milioni 36 ikatua kwenye akaunti zangu.
And on the morrow, 36 million were in my account.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Unafikiri cha kwanza nilichofanya ni nini?
What do you think I did as the first thing?
Nikalipa madeni
I paid the debts.
milioni 2 ya mzee Papa.
2 million of my father.
Nikalipa zaka na sadaka.
I paid alms and tithes.
Halafu iliyosalia nikawa ni pesa yangu.
And what remained was mine.
Pesa hii ni moja ya pesa ambayo imefanya mageuzi makubwa yoyote unayoweza kuyaelewa kwenye maisha yangu.
This money is what brought about all the changes that you may know about my life.
Pesa hiyo imenisaidia kumfahamu Mungu.
This money assisted me to know God.
Pesa hiyo ilinianzishia mradi wa chuo cha walimu hapo juu,
This money helped me to start a project about the university,
ambapo baadhi ya watu mnaoona hapa walisoma huko.
which some of people you see here have been studying there.
Hata Blue Sky ilikuwa inatengenezwa kuwa chuo,
Even Blue Sky was founded to be a university.
lakini baadaye tukaona chuo kinatusumbua, tukaifanya kuwa shule ya kawaida.
When later we discovered that the university was disturbing, we made it a school.
Ndipo nikamwelewa Mungu
Then I understood God.
kwamba Mungu kumbe alikuwa na mambo makubwa kupitia ajali ile.
That God had greatest things through that accident.
Unajua wakati mwingine matatizo yanapotupata, rafiki zangu,
Do you know sometimes when we encounter challenges,
huwa tunapata shida ya kumwelewa Mungu.
we find difficulty to understand our God.
Lakini niwaeleze jioni ya leo,
But let me inform you this evening.
kama nisingepata ajali pale Makojo,
If it was not at the accident at Makojo area,
ningeliendelea kukaa kwenye ofisi ya utumishi, maana baadaye niliomba nikaruhusiwa kuwa mwalimu.
I would have continued working as a HR.
Na ni wakati huo nilipokuwa mwalimu nilipata nafasi za kufanya vitu vingi ambavyo vinaonekana leo.
But I requested to be a lecturer when from there then I did what is Visible now.
Ninachotaka kusema ni nini?
What do I want to say?
Rafiki zangu, tunaye Mungu ambaye ana namna zake za kutenda
Dear friends, we have a God who has his own way of doing things
ili mambo yaende.
in order that things may move.
Naomba kukomea hapo.
May I request you to end there.
Kwa jina la Yesu, amen.
In the name of Jesus, amen.
Kwaya ya kanisa, karibuni.
Church choir, please, you're welcome.
Wakati kwaya ya kanisa inakuja,
While the church choir is coming,